Haleluya! Mungu ni mwema. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutukutanisha tena kwa jinsi hii katika fursa ya teknolojia inayotuleta karibu kutoka kona yoyote usoni wa nchi unakofuatilia series hizi za maisha yako na ndoto zako. Nina hakika kabisa kwamba baraka ya Mungu haijakupungukia kufikia umbali huu. Karibu tena katika mtiririko wa haya. Utafanya vema katika yale yaliyo kanuni za mambo ya roho, kila unapopata yaliyo baraka kuwashirikisha wengine. Ni kanuni tunayoipata katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Wakoma walioingia katika kambi ya Shamu wakasemezana wao kwa wao kwamba jua likichwa leo hii, kabla watu wengine hawajajua habari ya baraka hii ya Mungu, baya litatupata. Usiache mema yakabaki mikononi mwako bila kuwashirikisha wengine, kwa kuwa mema hayo hayawezi kudumu kuwa mema. Kuna bahari mbili pale Israeli zinazoeleweka, ungeweza kuziita maziwa, lakini ni bahari ile ya Galilaya au Genesaret ambayo inaachilia mto Jordan, na kuna bahari ya chumvi au maarufu kama the Dead Sea. Ndani ya bahari ya chumvi hakuna uhai wowote, wakati Galilaya kuna kila namna ya uhai, kuna samaki, na Jordan yenyewe kuna samaki na viumbe hai, lakini maji yakiingia huko hayatoki kwenda popote. Kiumbe yoyote asiyetoa chochote huwa anaishia kuangamia. Mwanadamu umezaliwa ili uwe channel ya mema. Subscribe, mfuadie mwingine, mtag mtu fulani, mshirikishe mwingine, mtumie ujumbe, mwelekeze nini cha kufanya, na utele wa yote ambayo yamelipiwa gharama na Mungu mwenyewe kwa ajili yako yakatende kazi kwa maisha yako. Leo hii tunaenda katika sehemu ya 5D ya maisha yako na ndoto zako, na kipengele cha leo ni tafsiri ya ndoto zako. Hapa simaanishi kuingia kwenye kuanza kukupatia tafsiri za ndoto zako moja kwa moja. Naamini Mungu atanipa neema ya kufikia hatua hiyo tunapoendelea huko mbele. Nitagusa zile ndoto ambazo ni maarufu, ambazo ni za kawaida sana, na karibu asilimia kubwa ya watu huziota kama wao wanaota ndoto. Lakini tafsiri ya ndoto zako, nataka kukupa mawe yanayokuingiza wewe kwenye kwenda kupata tafsiri iliyo sahihi. Kipindi kilichopita nimenena nawe kuhusiana na yale yanayohusisha umuhimu wa wewe kuto kuchukua hatua yoyote kuhusiana na ndoto zako kama huna hakika kwamba hiyo ndiyo tafsiri sahihi ya ndoto yako. Mambo ya rohoni yanahitaji tafsiri. Zakaria sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Maandiko yanasema, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Hapa Zakaria alikuwa katika ulimwengu wa maono, alikuwa katika ulimwengu wa roho. Anasema, akaniuliza, unaona nini? Nikasema, na tazama, nimeona kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake.
Na mizeituni miwili karibu yake, pamoja upande wa kuume, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami kusema, Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Zakaria anauliza kama vitu hivi ni nini. Sasa ameniuliza malaika kwamba naona nini, na yeye akajibu vile anavyoviona. Kuona anaona, lakini haelewi kwamba ni nini kinachoendelea. Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akanambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, bwana wangu. Ndipo malaika akajibu akaniambia, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Mtiririko wa habari kuanzia mstari wa kwanza unavyoanza na majibu anayoyajibu malaika ni vitu visivyofanana kabisa. Malaika anamwamsha kwanza Zakaria kutoka mahala alipokuwa anasema kama kwenye usingizi mzito. Na kisha Zakaria anasema, akaniuliza kwamba unaona nini Zakaria, mara ukiwa umeamka kutoka kwenye ulimwengu ule wa ndoto, uko kwenye ndoto alafu umelala tena usingizi, unaamshwa ndotoni. Na anasema haya ninayoyaona, naona kinara cha taa, hii ni manora, na anasema kuna bakuli juu yake, na anasema naona mizaituni miwili imefungwa na kuunganishwa na hiki kinara cha taa. Na anamuuliza kwamba okay, hiki unachokiona umekiona vema. Na sasa Zakaria hatosheki, anasema hiki ndio nini sasa? Naye malaika anashangaa kwamba je, wewe hukujua kwamba hiki ni nini? Nilidhani umeona. Anasema kuona naona, lakini sielewi hiki ni nini. Anamwambia hiki ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel, kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza. Haifanani kile anachokiona Zakaria na kile ambacho tafsiri anayoitoa malaika. Hapa ndipo palipo na umuhimu wa tafsiri, sio kile unachokisikia kiko hivyo unavyokisikia, sio kile kila kile unachokisoma kiko hivyo unavyokisoma, sio kila kile unachokiona kiko hivyo unavyokiona. Unahitaji tafsiri. Tafsiri itazungukwa na mambo haya manane daima. Jambo la kwanza katika tafsiri ya ndoto zako, kuna tafsiri ya ndoto ambayo mtu utasaidiwa na roho ya hekima. This is interpretation by the spirit of wisdom. Kwa roho ya hekima. Daniel sura ile ya kwanza mstari wa 20 inanena namna ambavyo kuna hiyo hekima ya Mungu inayomwezesha mtu kupambanua, kutambua na kuyaelewa mambo ya siri. Biblia inasema katika kila jambo la hekima na ufahamu aliwauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Hapa Daniel na wenziwe Meshach, Shadrach na Abednego waliwekwa kwenye training, kisha wanaletwa mbele ya mfalme na alafu wanafanyiwa usaili, wanahojiwa maswali ya mambo ya mafumbo yanayohitaji hekima ya mambo. Ukilinganisha na wachawi na waganga wa Kikaldayo, Daniel na rafiki zake walikuwa bora mara 10 zaidi ya wale wengine. Kuna namna ya kutafsiri haya mambo ya rohoni kupitia roho ya hekima. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kuyatendea kazi maarifa aliyoyajua Mungu. Pili, hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa ufahamu wa Mungu ndani ya mwanadamu. Pengine hii ndiyo tafsiri ya kile tunachokiita the divine wisdom, yani hekima ya Mungu ndani ya mwanadamu. Katika wakati ambapo Mungu anakupatia jawabu kwa hekima ya Mungu, Mungu huwa anachukua sehemu ya kaklip kadogo, kipande kidogo cha ufahamu wake, anakiinsert ndani ya ufahamu wa mwanadamu. Na alafu huyu mwanadamu anajua kwamba ukichukua maji haya ukayaombea, ukampatia mgonjwa yule pale hospitali, atapona. Ni hekima ambayo haihusiani na maji haya kuwa dawa. Ni hekima inayohusiana na majawabu yanayotoka kwa Mungu. Hekima imekusudiwa kuleta majawabu ya maisha ya ustawi au majawabu ya kutatua tatizo kwa maisha ya watu. Ndivyo mtu shujaa anayeitwa Naamani alichanganyikiwa na majawabu ya Elisha nabii. Unaniambia nikajichovye Jordan mara 7? Kule kwetu kuna Abana na Farpari, mito iliyo bora kabisa kuliko mto huu ambao haueleweki, unatiririsha maji yako ya kijani yana uchafu karibu mwaka mzima. Hata hivyo, Naamani alikuwa apishane na uponyaji wake. Ili gharimu mtu mwingine mwenye hekima kusema naye kwamba umeambiwa jambo jepesi, nenda kajichovye, huna utakachopoteza. Siku ile ilikuwa ni jawabu la Mungu ndani ya ufahamu wa Elisha, kajichovye Jordan mara 7. Hekima ya Mungu. Pili, ni hekima kwa neno, hekima ya kutafsiri ndoto zako kwa kupitia roho ya shauri, yani the spirit of counsel. Kati ya zile roho 7 za Mungu kuna roho tunaita roho ya shauri, yani roho inayoleta mashauri ya yaliyo mema. Roho hii huwa inatawala zaidi mahala ambapo panakuwako na kile ambacho tunakiita administrative ability. Ilitenda kazi ndani ya Yusufu. Ukisoma Mwanzo 41, Yusufu hakuishia kutafsiri ndoto tu. Yusufu aliongeza kipande cha ushauri. Kile kipande cha ushauri kinachohusisha administrative work, hicho ni kipande kinachobeba umuhimu mkubwa kwenye tafsiri za ndoto. Maana Yusufu angetosha kusema kuna miaka 7 ya neema na miaka 7 ya njaa. Umepata tafsiri yako mfalme. Kwa hiyo kinachofuata, mimi narudi kwangu gerezani, mmenihukumu bure, mmenionea bure. Lakini Yusufu alienda umbali wa cooperate chini ya hii roho ya shauri, the spirit of counsel. Akanena mfalme ya kupasa kuchagua watu walio wazuri, wenye uwezo wa kusimamia. Neno kusimamia ndilo neno administration hapo. Vema, miaka hii ya neema 7 igeuke kuwa miaka itakayotosheleza miaka 14. Na mfalme akaona vema, akawauliza mawaziri wake, ni nani miongoni mwenu anayeweza kufuata jambo hili? Na mfalme akasema, wote mko kimya, mtu huyu si mwingine ni wewe Yusufu. Na Yusufu alipowekwa kwenye nafasi ile, ilikuwa ni utekelezaji wa kile ambacho mfalme alifunuliwa, lakini tafsiri imetoka kwake na utekelezaji, yani hiyo administration ability ilikuwa inatoka ndani ya Yusufu. Tatu, unapataje tafsiri iliyo sahihi kwa ndoto zako? Ni kwa nguvu ya uwezo wa matamko katika imani. Hii imani yenyewe huwa ni karama ndani ya mtu. Kuna imani ya kusadiki, lakini kuna imani iliyo karama ndani ya mtu, na kuna namna ambayo Mungu anapomfunulia Yusufu kwa mfano, kwamba Yusufu, wewe utakuja kukaa kwenye kiti cha enzi, na kiti hiki cha enzi wewe utakuwa ni mtu ambaye watu wa tumbo la watu wa nyumba ya baba yako watakupigia magoti. Na Yusufu anakutana na mke wa Potifa, na mke wa Potifa anataka Yusufu ambatane na matendo na maisha yatakayoua thamani za ndoto zake. Na Yusufu hapa anafanya hiyo declaration, ana proclaim kwamba nitendeje uovu huu mbaya, nimkose Mungu, na nitendeje dhambi hii, nimkose bwana wangu Potifa, yeye aliyeniamini katika nyumba yake yote. Hizo proclamation zinampatia mtu uwezo wa kujua kwamba tafsiri ya yale aliyoyaamini, aliyoyapokea, sio tu kwamba yamebaki kuwa aina ya hadithi fulani katika ndoto, bali zimekuwa ni uhalisia wa maisha anayoyaishi siku kwa siku. Ndivyo mtu ambaye anatamka kwa imani kwamba Mungu alinionyesha nitaishi umbali fulani, magumu yanapokuja, magonjwa yanapokuja, matamko ya maneno kama sitakufa bali nitaishi, nikanene na kusimulia matendo ya Mungu, ni sehemu ya matamko yanayosimamia hiyo nguvu ya tafsiri ya yaliyo sahihi katika maisha na ndoto za mtu. Nne, unapataje tafsiri iliyo sahihi katika ndoto zako? Ni kwa kutumia tafsiri kwa neno la maarifa. Pengine wale wote ambao tuna operate katika the prophetic ministrations, tuna operate zaidi katika karama hii, Wakorintho wa kwanza 12:8, karama ya neno la maarifa. Karama ya neno la maarifa inatendaje kazi? Ni pale ambapo kunakuwa na namna ambayo wakati neno la hekima linakupatia majawabu ya mambo, neno la maarifa huwa linarudi nyuma na linaenda mahala huku na kule katika jiografia. Mtu huyu anaeleza kinachomtaabisha saa hii. Neno la maarifa ni Roho wa Mungu anapokuchukua, anakupeleka kwenye historia ya mambo yaliyopita, historia ya mambo yanayohusu mama yake, baba yake, kijiji alichozaliwa, wazazi waliomzaa, au watu wanaogombana wengine, halafu yeye anakuwa mhanga. Hii ni karama ya neno la maarifa ambayo hutumika kuoperate kwenye kutafsiri, kupata tafsiri sahihi za ndoto zako. Ili upate tafsiri sahihi ya ndoto zako, jihusishe kwa kina na maisha ya mtu ambaye anaoperate na kutenda kupitia karama ya neno la maarifa. Ni karama ya neno la maarifa itakayokutaarifu habari ya magonjwa au tatizo alilonalo mtu ambalo hajakushuhudia au kukueleza anatatizwa na nini. Na kwa hivyo inapooperate kukupa wewe tafsiri ya ndoto, kama vile ambavyo Nebukadneza aliwaambia wachawi wake na waganga na akina Daniel pia kwamba ndoto nimeisahau, ninyi mtaniambia ndoto na mtaniambia na tafsiri yake. Ni device ya namna gani inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho kumpatia mtu haya yote. Hii inaitwa neno la maarifa, yani the interpretation by the word of knowledge. Tano, kuna namna ya tafsiri ya ndoto ambayo mtu huwa anaweza kuipata kwa kile tunachokiita the acquired skill of interpretation. Hapa Katika kipindi kilichopita nimeongea kuhusiana na watu wanaoitwa Wakaldayo katika nyakati za siku za maandiko. Hawa wanaweza kuwa hawajui chochote wala hawaoni maono yoyote katika roho. Hawa wanaweza kuwa hawaelewi chochote kinachohusu neno la maarifa au hekima ya Mungu kwa majawabu. But they have got the acquired skill. Hawa wana ujuzi wa kufundishwa na kujifunza. Kwa hivyo hii ndiyo sababu tunawekeza masaa haya yote na juhudi hii yote kufundisha wewe, kwa sababu kule kujifunza kujua ndoto zinakuja kwa sura gani, kwa muundo gani, kwa makusudi gani, kule kuwa na huo ufahamu inakusaidia wewe kuwa kwenye position nzuri ya kuenenda katika tafsiri ya yaliyo sahihi kabla ya kufikia mahala ambapo utaweza connect kwenye yale yaliyo katika ulimwengu wa roho. Yale yaliyo katika ulimwengu wa roho yanapokuwa sasa yamehusika na maisha yako, utakuwa kwenye nafasi nzuri hali ukiwa una ufahamu, una ujuzi, unaelewa jinsi gani unapaswa kuzihendo na kutafsiri hizo ndoto zako. Sita, kuna namna ambayo unatafsiri ndoto kwa kupitia neno la maarifa likiwa limechanganywa na ujuzi uliojifunza. Zingatia hiki. Hapo mwanzo nimekuambia ni tafsiri kwa neno la maarifa, lakini sasa kuna vitu viwili vinachangamana hapa, kwamba Mungu anakupeleka mahala, anakuonyesha jambo, na anakuonyesha jambo pengine linalohusisha maisha ya mtu. Maisha ya mtu yanatokea yako katika kifungo cha namna fulani. Ni kama moja ya kijana ambaye alikuja akawa ana moja ya shida zilizo tata sana katika maisha yake. Moja ya siku aliota ndoto, anasema alikuta nyoka mfupi ambaye kichwani alivyo ndivyo alivyo mkiani, maana yake yuko na umbo la moja kwa moja, sio huku mwembamba huku mnene afu mkia. Anasema lakini huyu nyoka alikuwa na matiti kama matiti ya mbwa vile, matiti mengi. Afu nyoka huyu amesimama, alafu anaongea, analia. Analia nini? Analia, anasema nipatieni mtoto wangu. Na ghafla anaona mtoto wa huyu bwana yuko pale analia kwamba nyoka ndio anasema yeye ni wake. Na yeye akashangaa kwamba mimi sikuzaa huyu mtoto na nyoka, kwa nini huyu nyoka aseme kwamba huyu mtoto ni wake? Unapotafuta kukutana na ndoto iliyotata kama hiyo, ili ujue kwamba sasa ina tafsiri gani, unatakiwa kuwa na hiyo skill, lakini unahitaji hilo neno la maarifa kukupeleka kwenye hiyo ramani, kujua kwamba lazima kuna agano kati yake na nyoka, lilifanyikia wapi hilo agano. Hivyo vinahitaji ufahamu sasa wa mtu aliyejifunza kujua mapana na kina cha mambo ya rohoni. Mwisho wa siku tulianza kuomba maombi na huyu mtu, na maombi haya yalikuwa yanahusisha kuvunja kila kilicho agano lolote kati yake na nyoka. Na mwisho wa siku ndoto zinazohusisha manyoka wengi zikaanza kufumuka. Mara yalipoangamizwa majoka yale, maisha yake yalikutana na ushwari aliyokuwa na utarajia. Saba ni tafsiri inayokuja kwa kuhusisha karama ya kutafsiri ambayo inaambatana na ujuzi, yani maarifa ya kutafsiri mambo katika ulimwengu wa roho. Kuna kama ilivyo kulivyo na karama ya neno la maarifa, neno la hekima, karama ya unabii, kupambanua roho, kuna karama ya kutafsiri ndoto za watu. Yani mtu huyu wakati unapomwelezea Wakati ule anapokusikiliza hiyo ndoto, kabla ya hapo alikuwa hana majawabu nayo, lakini wakati ule unapokuwa umeeleza, ndivyo na yeye anapata tafsiri saa hiyo kwamba hiki ni kile, hiki ni kile, hiki ni kile. Hapa ndipo unapoweza kushangazwa na baadhi ya matukio ambayo huwa yanaweza kutokea. Watu wawili huweza kuelezea ndoto ambazo kama zinafanana, lakini automatically wanapokueleza unatoa tafsiri zilizo tofauti. Mara nyingine sio kwamba unashangaza kwa wanaokusikiliza, lakini hata mwenyewe unashangaa kwa sababu kwa nini huyo Roho wa Mungu hakusema kwa huyu kama alivyosema kwa yule, au kwa mtu huyo huyo mmoja. Unaposikiliza, kama juma lililopita nilikuwa nikiongea kuhusiana na watu ambao labda wameshindwa vita yao wakafika mahala pa kulowanisha kitanda. Huyu mama mwingine alikuwa akinipigia akanieleza kwa hali ya masikitiko sana, ikatokea nilikuwa hivi na hivi na hivi, nikaamka nimelowanisha kitanda. Saa ile namsikiliza, nikamwambia wewe mtukuze Mungu kwa sababu kuna kitu kikubwa amekushindia na umeondolewa kutoka kwenye kifungo kikubwa. Ujuzi peke yake ungesema kwamba wewe umepoteza vita hiyo na nafsi yako imechukuliwa mateka, unahitaji kukusanywa na Roho wa Mungu. Lakini saa ile Roho wa Mungu akanipa vigezo vya kuonyesha indications kwamba Roho wa Mungu alikuwa kazini na kwamba hakuwa amepoteza, hakuwa amelowanisha kitanda kwa sababu nafsi yake imechukuliwa mateka. Kile ninachokisema ni karama ya kutafsiri inapokuwa imechanganyika na ujuzi wa mambo ya kiroho. Zingatia hiki ninachokisema. Kuelewa mambo, ukomavu wa mambo ya kiroho ndicho kitu pekee kinachotupa sisi sababu kwa nini usihangaike na kutaabika na mambo usiyoyajua, ukawahusisha watu ambao wana ukomavu wa mambo ya kiroho. Na hapa siongei tu kuwa mtu anajua vitu vya ndoto ndoto peke yake, no, namaanisha kwamba anaelewa ndoto, anaelewa maono, anaelewa neno la Mungu, anaelewa ulimwengu wa roho, anamuelewa mwanadamu, anaelewa dunia, anaelewa ulimwengu wa imani nyingine zingeweza kukutendea nini. Unapomhusisha jambo mtu huyu, uwe na hakika kwamba yale yanayotoka ndani yake ni usalama kwa maisha yako. Na jambo la mwisho ni tafsiri inayokuja kwa hekima iliyochanganyika na ujuzi au the acquired skills. Neno la hekima au hekima ya Mungu mara zote huwa inakuwa ni kitu kigumu sana kwa mwanadamu kukielewa kiwepesi. Mungu huweza kuwapa watu majawabu mepesi, lakini ikawa ni majawabu yasiyobebeka kwao. Unajiuliza mbele za Yesu Kristo, mbele ya kaburi la Lazaro, Yesu Kristo anawaambia liondoeni jiwe, na wao wanadhani walimpeleka pale aende akaomboleze aliye. Wao wanabishana naye kwamba ananuka sahi, hatuwezi kuondoa jiwe. Yesu akasema liondoeni jiwe. Nilipowaambia kwamba kuniona mimi ndio huo ufufuo wenyewe na niko hapa, liondoeni jiwe. Biblia inasema walipoliondoa jiwe, Yesu akalia machozi. Wao wakasema, tazama jinsi alivyompenda, analia machozi kwa kumwombolezea. Lakini Yesu hakulia kwa sababu ya uchungu wa mauti kwamba amemkosa Lazaro, kwa sababu alijua analoenda kulitenda Lazaro ataamka sasa hivi. Alilia kwa sababu ya umbali ambao watu hawa hawaelewi kabisa mambo ya rohoni. Kwa hivyo hekima ya Mungu inapokupa majawabu, na kama huna ufahamu wa mambo ya kiroho, majawabu ya hekima ya Mungu huwa hayapokeleki kiwepesi. Unatazama hapa kuna watu wanaume peke yao 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto.
Kuna mikate mitano na samaki wawili. Halafu anawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu wale chakula. Kwa kila mtu mzima mwenye roho ya ufahamu anaweza akakata tamaa akasema kwamba huyu kwa kweli tuliyemfuata ni kweli ni mtu amechanganyikiwa na ni kichaa. Tumemwambia hatuna fedha za kuwalisha watu wote hawa, yeye anang'ang'ana tuwaketishe watu wale chakula. Watakula nini? Wakishakaa watu hawa 5,000 tayari wamekaa wanangoja mikate ije. Hatuna store ya chakula, hatuna fedha za kununua chakula. Hawa watu tunaenda kuwapa nini? Je, wakiinuka tupige mawe kwa kuwadhihaki? Ingetosha wanaume hawa 12 waondoke waachane na Yesu. Walikaa wakawaketisha watu safu kwa safu, wakiandaa mazingira ya chakula kinakuja. Yesu kachukua mikate ile na samaki wale, akasema, nakushukuru Baba utupae chakula. Amen. Wapeni watu wale. Wanapoanza kugawa, haikumwagika mikate kutoka mbinguni. Walianza kugawa mikate ile mitano na samaki wawili, na wanashangaa kila wanapoweka hapa samaki na mikate hawaishi, mpaka watu 5,000 wakala, wakakusanya masazo vile vile mikate iliyobaki, vikapu 12 vikajaa. Hekima ya Mungu huwa ina majawabu yaliyo na superiority iliyozidi sana fahamu na uwezo wa mwanadamu kupokea. Hapa ndipo unapokutana na kile ambacho ni lazima tafsiri inayochangamana na hekima ya Mungu hufika nyakati ikahitaji mtu aliye na mapana ya skills au ujuzi wa ufahamu wa mambo ya rohoni aliyofundishwa na kuyajua. Mchakato wake unaendaje? The interpretative processes unaenenda katika huo mchakato wa interpretation kwa sura gani? Jambo la kwanza ni lazima kila tafsiri iambatane na makubaliano na kukubaliana na kanuni ya neno la Mungu iliyo katika maandiko. Pili, weka uzingativu ya kwamba kila tafsiri na kila mchakato wa tafsiri lazima uweke uzingativu kwenye kile ambacho tunakiita the inherent meaning of symbols. Kuna tafsiri za hizo taswira au nembo ambazo ziko za jumla ambazo hazibadiliki. Kwa mfano, ukiona nyoka katika ndoto zako, kabla hujadhani kwamba nyoka ni Roho Mtakatifu, lazima kwanza umchukulie nyoka ni shetani kwa kila namna. Na yoyote anayekwambia nyoka ni Roho Mtakatifu atatakiwa kutoka kwenye kona nyingine iliyo ngumu ambayo haieleweki kwamba nyoka ni Roho Mtakatifu ni kwa namna gani. Hiyo ni nembo au symbols zinazoonekana ambazo tayari zinatoa majibu ya moja kwa moja kwamba kabla hujapotea kwenye tafsiri kuna vitu vinavyoendelea. Ukimwona mbwa mwitu unajua kabisa kwamba katika ulimwengu wa maandiko inamaanisha nini. Ni Mkristo ambaye ni feki, Mkristo ambaye hauishi wokovu wake. Ukiona mwanakondoo unajua kabisa kama si Mkristo aliye sahihi, basi huyu mwanakondoo anaweza kuwa Yesu Kristo. Kuna zile nembo ambazo tunaita nembo ambazo hazibadiliki badiliki, zimekaa kwa sura ambayo vile inavyokuwepo moja kwa moja tafsiri yake inakuwa ya wepesi, kwa sababu zimekuwa na hiyo consistency katika maandiko kwamba ndiyo tafsiri yake. Tatu, mchakato ule unapita kwenye kona ambalo huyu Mwota ndoto mwenyewe uzoefu wake kuhusiana na jambo analoliota unasema nini. Angalia, mara nyingine uzoefu ni kitu ambacho kinanena yaliyo mengi sana. Miaka kadha kule nyuma, nilikuwa nikikutana na ndoto fulani inayohusu wakati mgumu wa binti yangu kupita kwenye nyakati zozote zilizo ngumu. Nilikuja kujua vema kwamba binti huyo hana wakati mgumu, lakini kanisa ninalochunga litapita kwenye wakati ulio mgumu. Hiyo ulikuwa ni uzoefu wangu mwenyewe katika kuexperience jambo lile. Haiko hivyo siku za leo, kwa kuwa siku zile ni kama vile level ya huduma niliyokuwa nachunga na umri wa binti ulivyo, vyote vilikuwa vinahitaji care ambayo iko more intensive kwa namna moja au nyingine. Lakini uzoefu wako unachokinena utakusaidia kwenda kwenye mchakato wa namna utakavyoweza kuhandle kwa usahihi yale yanayohusisha ulimwengu wa ndoto zako. Hii ikiwa na maana kwamba kuna vitu ambavyo kila unapoviona vinaleta matokeo fulani, unaweza usihitaji tafsiri ya ziada kwa sababu tayari uzoefu wako umeshakueleza ndoto ya namna hii inakuletea nini. Na mwisho wa yote, tambua kila namna ya maana ya nembo na matendo, yaani symbols and action, matukio. Ukikutana na watu ambao wanainua mikono yao juu namna hii, ni kitu kilicho wazi, unajua kabisa kwamba hawa watu wanasarenda kwa kiumbe aliye superior kuliko walivyo wao. Sasa huyo kiumbe ni nani? Mungu wa kweli au la? Hilo ni tendo, ni tukio, ni action inayofanyika katika ulimwengu wa roho. Na vipi ukiona kichwa labda cha mbuzi au unaiona nyota ya Pentagon iko mahala na unaiona tu hiyo nembo iko hapo, inatosha kuambia hii nyota kuna ufalme inauwakilisha, na au hiki kichwa cha mbuzi kuna ufalme kinauwakilisha. Kwa hivyo unapoona zile nembo na unapoona matukio, yanakupa wewe funguo za kukupa mtazamo utakao kupeleka wewe mahala pa kutafsiri ndoto zako kwa namna iliyo sahihi. Nafanya hitimisho kwa sura hii. Zingatia yale ambayo Zakaria anatufundisha. Aliona vitu wazi katika roho. Aliona kinara cha taa. Aliona hiyo mizaituni miwili. Aliona matenki ya mafuta ambayo Biblia inaita bakuli hapa. Na malaika anamuuliza umeona nini? Akaweza kuvielezea vema. Lakini mwisho yote ilikuwa ni zamu yake kumuuliza malaika kwamba sasa hivi vinamaanisha nini? Hivi ni nini? Na neno la malaika lilitupa sisi sababu za kujua vema kwamba mambo ya rohoni yanahitaji tafsiri. Yanahitaji tafsiri. Unaweza kuona kitu kwa usahihi unavyokiona, lakini tafsiri yake unahitaji Mungu akusaidie. Na mambo ya rohoni yanajulikana na kutambulika kwa jinsi ya rohoni. Ili uwe mtu wa rohoni aliye sahihi, lazima ufungamane na Yesu Kristo kwa njia zilizo sahihi. Fungamana naye sasa. Kama wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe fursa yako. Omba pamoja nami kwa kusema, Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana, roho, nafsi na mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele.
kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo na kwa kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Unioshe na kunitakasa kabisa na kila namna ya hatia na dhambi yangu. Nachagua wokovu leo katika jina la Yesu. Amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Nadhiri yangu kwa Mungu ni kwamba maombi yangu yatadumu kuwa pamoja nawe kona yoyote ile ya uso wa nchi uliko, na Mungu huyu anayesikia na kujibu maombi yangu atakusikia na kujibu maombi yako. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, maneno yale aliyonena Yusufu, je, tafsiri haitoki kwa Bwana? Ndiyo aliyonena kwa mshangao Zakaria, mambo haya maana yake nini? Mpe mtazamaji huyu tafsiri ya yaliyo sahihi kwa yote ya rohoni. Mpe kuandama njia za uzima wa milele. Mpe kufanya uamuzi sahihi. Mpe kufanya vema, akapewe kuishi vema. Na uachilia wema wako huu juu yake. Juu yake ikawe afya, juu yake ikawe nguvu, juu yake ikawe kibali, juu yake ikawe kuinuliwa kutoka mavumbini, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.